Hivi dunia matatizo yatakwisha lini? Mwenzenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha.
Baba Emi, sasa mbona unaondoka haujaacha chochote?
Yaani kiukweli mke wangu sina chochote. Yaani kiukweli mambo yangu magumu sana. Yaani mpaka nashindwa kujielewa. Yaani mpaka muda mwingine mimi mwenyewe tu najionea huruma. Yaani sio tu nyinyi kuwaonea huruma, mimi mwenyewe pia najionea huruma.
Hata kama juzi umeondoka haujaacha chochote, jana haujaacha hata 100, na leo tena ni hivyo hivyo. Kwa hiyo imekuwa hapo ni kawaida sasa.
Yaani nikwambie kitu kimoja tu mke wangu. Sio kama sitaki niache, ila mambo yamezidi kuwa magumu kwangu. Yaani ninavyokuambia sometimes, yaani hata ile kazi ngumu tu ya kusurubika, yaani mimi nashindwa kupata. Yaani kama ni nuksi, hii ni baba yao. Yaani bonge la nuksi, nuksi vadabuksi yani.
Hata kama ni hivyo, unashindwa kupambana hata kwa kile kidogo. Unataka kuniambia wewe unavyoondoka unashinda na njaa kama sisi tunavyoshinda hapa nyumbani? Na isitoshe unatoka asubuhi unarudi jioni, kila siku ziendazo kwa Mwenyezi Mungu.
Mke wangu, mimi naamini siri ya mtungi aijuaye kata. Natamani nikwambie kila kitu, ila vingine sio vya kumwambia mke wako. Ila mambo yangu magumu sana. Magumu mama, magumu sana.
Shida oh, shida, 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 shida oh, shida.
Majaliwa, habari leo. Leo mazuri sana.
Hayo maji ndio yale matamu ninayotakaga au ya chumvi? Umetaka maji ya chumvi nimwage sasa hivi kanchote maji ya bomba mimi.
Yaani mimi siku zote ni professional kwenye maji. Yaani mimi nimesomea kutafuta maji. Yaani mimi mwenyewe tu wameshindwa kunielewa Dawasco. Wangeniita kweli nikafanya kazi.
Una uhakika unachokiongea?
Ah, sio ya chumvi hayo mazuri sio kwa nani kule nyuma kule.
Nadhani mziki wangu unaujua.
Naujua mama.
Mwajuma ndo dada sina kazi mbovu.
Sawa sawa.
Mimi aoje. Mama sherehe. Ile maji ya chumvi. Hela ya moto babu. Wenyewe kuna anapoungua moto hapa eh.
Naona.
Ah, naitafuta hiyo 200.
Shida oh, shida, shida oh, shida, shida oh, shida, shida oh, shida, shida.
Kweli matamu.
Umeona eh?
Eh.
Haya yenyewe kabisa haya.
Yaani kama ingekuwa chumvi ningemwaga hapa, unajua mimi Mwajuma ndio sina kazi mbovu.
Najua.
Shika lako. Hapo mbona hujaingiza ndani? Jamani, si ndio zinakaa pale, mbona umestulia hapa tena?
Mbona 200 sasa?
Kwa hiyo hizi ndio mbili nataka nikulipe shinga?
Yaani mara nyingi hapa inakuwaga ni 500 mamangu. Umeona? Hata binti yako hapa kazini pia ananipaga 500, sio 200. Mamangu 200, 50 ya kwanza hiyo, ya pili, ya tatu, ya nne. Ah mamangu nione huruma. Hata ndevu zangu tu hizo usiogopi mamangu kweli.
Hao tumefanya kazi wangu. Kwa hiyo usinipangie la kukulipa. Mimi ndio unajua utungu wa hela.
Mamangu lakini ni 500. Alafu kingine nikwambia kitu. Hapa kuna watu wengi, watu wanakusikia. Hapo inaonekana sasa Ndimbwa leo kabeba maji 200, Ndimbwa kabeba maji 500. Usiongee paka ukapaniki sana, sio kitu kizuri bwana. Umeona? Lakini ni 500 mama. Bado 300 tu hapo ukinipa inakuwa 500.
Kwa hiyo wewe unijui Mwajuma Bandaru kazi yangu eh. Kama mimi nina mdomo unajua kuongea muda wote. Ulinichokozea nini kuniuliza maswali kama 200 ndogo 200 ndogo? Wewe unayo nyingi ukanipa mimi. Mbona nimekushinda mkuja kuomba hapa? Tenda maji upate 200. Naomba beba siingize ndani. Usinipangie maswala ya kukupa. Ingiza ndani hizo ndoo.
Kwa 200 hii tena jamani.
Wewe beba ndoo ingiza ndani bwana wewe. Wewe 200 unayo. Ukitaka nikupa mimi mpaka ulete nani ulete pesa hapo ulete shida hapa.
Hivi dunia matatizo yatakwisha lini?
Wewe vipi wewe?
Mwenzenu najiuliza, maana
Naona hela miguu sasa nazaliwa nayo.
Sasa
Naona mengi ya ajabu ya kusikitisha na macho yanaona matukio kibao, watu wanarogana kisa mali, wengine kisa mapenzi eti wao kwa wao wanachukiana na kuishi mbali, wengine macho juu kwenye dali, wanaishi kwa imani tu, wanasala wakimuomba Jalali misikitini na kanisani.
Wewe baba unanunua 2000, 1500 boboni kutoka saa gani kutoka bure. Bwana hebu nenda bwana. Ule kilingo hapa.
Emi mwanangu, chukua hela hii kanunue kitu chochote kile ule.
Hapana mama, mimi nile. Vipi kuhusu wewe?
Kuhusu mimi mwanangu, wala usijali, mimi nimeshashiba.
Mama, nimesikia yote yaliyokuwa yanaendelea mama. Tumeshinda wote hapa, wewe umekula nini? Tumeamka wote hapa, umeshiba nini mama?
Hapana mwanangu. Emi, mimi ni mtu mzima, isitoshe mimi ni mama, nina imani mwanangu.
Mama, mimi furaha yangu ni wewe kukuona ukiwa na furaha mama. Wewe usijali kuhusu mimi mama.
Hapana mwanangu, mimi naomba unisamehe.
Hapana mama, kikubwa ni kumwombea Mungu baba afanikiwe. Yote ya mama yatapita, yatapita mama yangu.
Sawa mwanangu, ila mimi bado nakuomba msamaha. Nisamehe sana, nisamehe sana mwanangu.
Mama, usijali mama yangu, Mungu yupo. Na ukiongea maneno mengi unanitisha hata mimi, ndo kwanza naanza maisha mama. Unanitisha.
Shida, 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 oh, shida, shida, oh, shida, shida, oh, shida,
Sawa mwanangu, usiongee maneno magumu kiasi hicho. Basi mwanangu, nyamaza, na imani ipo siku yatakwisha, na haya yote tutayasahau.
Mama, tumwombe Mungu mama, tumwombe baba, tumwombe baba mama.
shida, shida.
Mpaka mimi niende nikalale, maana sio kwa kuchoka huko. Vipi tena ndugu yangu uliweka kufuli la pili?
Toka lini udugu wangu mimi nikabana makufuli mawili?
Haya kweli mauzauza. Yaani huyu mama huyu atakuwa huyu mama
Yaani mimi ninavyokuambia yule mama ana roho mbaya. Mwili tu Mungu kamjalia mwili, lakini roho yake ndogo.
hata kama tunadaiwa, lakini sio kihivi anavyofanyia. Mbona tufanyia unyanyasaji huu?
Changamoto mwenzake nilopitia huko nataka nije nilale. Unajua yule mtu kanisumbua siku kucha sijalala mimi.
Huyu mama naye ana matatizo unajua.
Yaani mwili wake mkubwa roho yake ndogo.
Ndio maana inazidi kunenepa ovyo ovyo tu.
Hamjui kama mnadaiwa mpaka ushangae kufunga mlango, na mtashangaa sana na bado
Hata kama tunadaiwa lakini sio haki kutufungia makufuli kama hivi. Watu kama unadai ni jambo la kukala kuongea na kujadiliana tukakupa hela zako.
lazima nifunge mlango kwa sababu amlipi. Kila nikiwakumbusha kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa, hela hatujapata. Juzi kwa macho yangu haya mawili nimeoneni hapo baa juu mnakunywa mabia, manyama choma mnaagiza, mnakula. Hela ya kufanyia matumizi mnayo, lakini pesa ya kunilipa mimi kodi yangu ndo hamuna.
Sasa hapo unakosea mama yangu. Ina maana kama tunakunywa pombe, tunakunywa nyama, sisi tunakula manyama, kama tunanunuliwa je? Ina maana watu tukipewa ofa kwa tushindwe kula kwa sababu tunadaiwa hela ya kodi?
Hao wanawanunulieni bia na nyama choma ndo mngewaambia sisi tunadaiwa kodi, tupe pesa tukalipe pale kodi.
Hivi we mama, akili yako inavyokugaia wewe hapo unavyowaza wewe. Mlevi unaweza ukamshawishi aje kulipia kodi? Mlevi anachotaka wewe akununulie bia, nyama choma, mikuku mama, utakula, utashiba, utalewa, utarudi nyumbani ulale. Swala la kodi tunalijua sisi wenyewe. Leo tuambie sisi starehe zetu sisi za kwenda kunywa eti aje kutulipia kodi. Wewe mlevi unaweza kumshawishi? Mlevi unaweza kumshawishi?
Naona nyinyi mazoea sasa hivi yameshakuwa mnanipanda kichwani. Sasa mimi sasa hivi sicheki na kima.
Mlango sifungui mpaka mnanipa kodi yangu. Sawa eh? Sifungui mlango mpaka mnanipa kodi yangu. Nimekusikieni sana. Sijui unene wake, sijui tipwa tipwa. Wewe mwenyewe ujione jinsi ulivyo hivyo.
Ha, sasa mimi nitafanya na wewe.
Sasa naambia sifungui mlango, sifungui mpaka mnanilipa hela yangu.
Ha. Nyumba yenyewe haulisi. Nyumba yenyewe haulisi. Waza kutupangia pangia.
Ah, nyumba ya ulisi wewe unayo sasa?
Tuondoke.
Shida, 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 shida.
Yaani wanawake wazuri, kodi inakushindeni. Yaani watu wa sasa hivi bwana. Yaani unavyowachukulia poa na kuona kama wewe labda sio vipi.
Dunia, matatizo yatakwisha lini?
Mambo vipi?
Mwenzenu najiuliza, maana naona mengi.
Safi.
Ah, samahani bwana. Kama kawaida mambo ya jana yale yashapita. Hapa tunaongea mambo mapya. Unaona kuna ndoo pale kama hazina maji, kule maji yanatoka kule. Alafu maji ya leo ni mazuri, maji ya leo ni meupe. Yaani maji ya leo ni kisukwa. Yaani nikikuletea utafurahi. Alafu mimi leo hata kwa ndoo 6 7 ukinipa jero sio mbaya.
Hey, halo. Unakaza kumaliza maneno kaa dalali uongo. Wewe si ulichamba hapa 200 ndogo na kulalamika na kumaliza maneno yote, kuntia nuksi biashara sio vizuri. Ukataka hela nyingi 200 200 ongeza 500. Sasa uko ulipoenda umekosa hiyo shilingi 5000 7,000 10,000 nyingi.
Ni kitu kimoja Mwajuma. Haya mambo tunaongea taratibu. Unajua mimi mtu mzima eh? Sasa leo kuja nakuja kwenye vishow va mia mia, sometimes vinatia aibu. Ni vitu vya kuongea kawaida. Alafu mambo ya jana achana nayo. Yaani wewe kama kuna ndoa kwa 3 4, mimi ndo nitachota ndoo moja mia mia haina shida mbona? Yaani kama 10 sio nina buku. Haya maisha tu mamangu.
Sasa ukutuma waambie amniwezi. Biashara ndio mwanzo mwisho. Kama wewe msukule unatumiwa hapa uje kuchukua chuma wetu, uje kuchukua hela zangu hapa, hela stoki. Peleka majibu, umechemka, hamna kazi hapa. Na nisikuone 200 ndogo katafute nyingi huko. Toka hapa nisikuone bwana, mwana mesuari mkubwa, umeona vichafuka, umeona miebebo yake ya buku ile.
Sasa unaweza kunichamba, unanichambua, watu wanasikia kama mimi ndio kuomba kazi kweli mamangu. Eh? Sio vizuri bwana. Na kama nimekosea niambie, kakaangu umekosea hiki hiki hiki, mimi nakiweka sawa, maisha yanaenda. Usinifanyie hivyo.
Ah, umeataka hujajua Mwajuma kazi yangu. Mtaa mzima hapa ananijua. Mtu ananichokoza asubuhi ngoma anawashwa mpaka kesho mida kama hii yani. Sina kazi mbovu, sina baya. Sijarogwa mjini. Ukutafuta ugomvi Mwajuma Madanda unaopata hata kama poetana anakuja kukuchomoa, hata kwa komero kuchomoa na kutandika mpaka unazima. Ulijaribu kunichokoza. Unanijua show zangu, mtaa mzima ananiugua. Alafu kumbuka jeshi la mtu mmoja, unanielewa vizuri? Ugomvi umeutafuta na utaupata. Yaani kama shari, umenunua change nakupa. Nyoosha mbele sikuone hapa. Wewe si ulijitia una hela kwa kuona 200 ndogo. Leo nyingi unaipata wapi?
Sawa mamangu, nakuelewa.
Unaipata wapi mbili? 200 mbili zile 400.
Ila binadamu hatuishi hivyo.
Hakuna cha kuishiwa na mbele peka masina yako mbele mwa suwari mkubwa, umeona miabibo yake ile shilingi 1000. Mchafu mweusi. Na hapo sikakanyaga hapa, sitie nuksi hapa. Awe msukule unatumwa wewe.
Dunia, matatizo yatakwisha lini? Mwenzenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha, na macho yanaona matukio kibao, watu wanarogana kisamali, wengine kisa.
Manamunji! Manamunji!
Hivyo mjui mama hivyo kwa dharau. Ana kiburi huyu.
We Manamunji! We Manyamunji!
Huyu mwanaume.
Nasikia kama naitwa huko nje.
Fanya haraka bwana, tucheleweshe sisi tunataka tukapumzike sasa hivi mama vipi wewe?
Ah, mlichoniitia ni?
Unatudai shilingi ngapi?
Tajiri amekuja, sema mama, changamka.
Na wadai miezi mitatu shilingi 90,000.
Ndio unatufungia mageti.
Ha. Sasa tunaga shombovu mama. Maneno alikuwa anakutoka hatuna mbambamba.
Pokea. Afya yangu la kuchukua.
Kama imezidi
Hii imetimia miezi mitatu na wadai. Kama wanataka kuendelea kuishi, inatakiwa watoe tena miezi hiyo mitatu 90,000.
Mama kauzu huyo.
sio shida zetu hizo.
Habari ndio hiyo.
Ulijipanga.
Muone mama anavyochungulia. Huyu chuma ulete nini?
Chuma ulete.
Ni hata macho kabisa kwenye pochi. Sika zinavyorudi. Mama vipi? Kiboko.
Tetemeka jamani.
Amewahi kushika wapi kama hizo? Leo mama atakula nyama leo.
No.
Ana madeni, anaenda kulipa madeni.
Kwenye kodi hapa tumemalizana, lakini bado.
Bado? Bado nini unachotudai?
Umeme na maji mmelipa?
Huyu mama kumbe
Hivi mama una taibu. Si kitu gani tunachokitumia hapa? Zaidi ya godoro ndani, hatuna TV, hatuna feni, wala hatuna redio. Hiyo hela umeme inatumika vipi tena?
Kisimu chako cha tochi unachaji nani?
Relax, relax Rebecca. Tulia. Si nimekuja mimi? No la mama la mama. Kunywa maji. Shilingi
Umeme 10,000, maji 10,000.
20,000 ndo unatupigia makelele.
Ataitapika hiyo.
Umeona?
Hiyo.
Haijui. Subiri atafanya na show.
Huyu.
Utaijutia hiyo.
Subiri kwanza. Umetaka hela, tumekupa. Na kila ulichokisema tumekitimiza. Sasa ni wajibu wako wewe kutimiza vya kwetu. Sijui unanielewa?
Kabisa. Aswa.
Hawa ndugu zangu hawa sasa hivi wameshakilipia kichumba, ina maana ni mali yao. Kwa muda wowote watakaorudi, chochote watakachokifanya hawahitaji usumbufu wako.
Wangu.
Be mume wangu. Abe mume wangu.
Unajua hii ni dharau sana. Yaani hii ni dharau. Yaani mtu anakuwekea dharau mtoto mdogo afu mwanamke, afu mbele za watu. Yaani anakuwekea dharau, yaani hii dharau hii.
Kuna nini tena mume wangu? Hizo dharau kivipi?
Yaani mtu ananiwekea dharau mimi barabarani, kwenye mabanda banda yao ya chakula. Kisa 200. Yaani kisa 200 unaniwekea mimi dharau, unaongea vitu kibao, maneno ya huku na kusanya huku na kusanya huku. Maneno kwa inadundika maneno hii. Yaani unaniwekea dharau mimi, mtoto wa kiume. Unanikatia tamaa mimi mtoto wa kiume. Hey. Hey. Yaani mimi unaniwekea mimi. Yaani kupitia hili mke wangu nitatafuta pesa kwa njia yoyote. Yaani iwe jua iwe mvua, lakini nitaikamata pesa na mtu atakuja kupiga magoti kwangu hapa, nakwambia. Siwezi kukubali mimi. Sikubali kabisa hiyo.
Sasa hapo ukisema kwa njia yoyote mimi ndo unanichanganya. Unataka kuanza wizi mume wangu, si ndio?
Mke wangu mimi siwezi kuwa mwizi. Mimi nitatafuta hela vizuri kabisa mstari ulionyoka, lakini kivyovyote kile. Yaani kivyovyote. Hii dharau haiwezi kujitokeza tena. Mimi nakwambia haiwezi kujitokeza dharau mke wangu. Mimi. Hey.
Sasa tunakoendea huko nitasikia siku mume wako amevishwa pila huko. Maana hiyo kwa njia yoyote, kwa njia yoyote mwisho wa siku uingiwe na tamaa uibe huko. Mimi sitaki kusikia hizo habari mume wangu. Hiyo njia yoyote naomba utafute kwa njia iliyokuwa ya halali kweli. Njia ambayo itampendeza Mwenyezi Mungu. Na ukienda tofauti na Mwenyezi Mungu anavyotaka, utakuja kunikumbuka siku yake. Atakuja atakukuta mazito baba Emi. Unisikiliza kwa makini haya ninayoongea, tena uyaweke kichwani mwako. Sijui unanielewa?
Yaani mke wangu mimi hela nitatafuta na sitakuletea matatizo yoyote. Tena ninavyokuambia wale walionidharau wale natamani wasife. Yaani wanikute ninavyotamba na mimi muda wangu ukifika. Yaani waelewe huyu ni nani, huyu ndio Ndimbo anaingia sehemu yote, nikiingia Ndimbo kafika hapa. Yaani mimi siwezi kukubali. Mimi nadharauliwa 200. 200 mimi. Ha! Mimi.
Sawa, kama unatafuta kwa njia ya halali, mimi na imani Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi mume wangu.
Hivi dunia matatizo yatakwisha lini? Mwezenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha, na macho yanaona matukio kibao, watu wanarogana kisa mali, wengine kisa mapenzi eti wao kwa wao wanachukiana na kuishi mbali, wengine macho juu kwenye dali, wanaishi kwa imani.
Msikitini na kanisani. Shida oh, shida, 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 shida oh, shida. Shida oh, shida, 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 shida oh, shida. Yeah, yeah. Naiza boy.
Garu.
Ah, hivi dunia matatizo yatakwisha lini? Mwezenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha, na macho yanaona matukio kibao, watu wanarogana kisa mali, wengine kisa mapenzi eti wao kwa wao wanachukiana na kuishi mbali, wengine macho juu kwenye dali, wanaishi kwa imani tu, wanasala wakimuomba Jalali misikitini na kanisani. Shida oh, shida, shida oh, shida, shida